Neno la uzima siku hii ya leo. Bwana, ninaomba ukanisaidie nikanene Bwana kama jinsi upendavyo, ili Bwana neno hili likaweze kubadilisha mioyo yetu, neno hili likaweze kutuinua mtazamo wetu wa imani Baba, ukainuke katika kiwango kingine. Kila jambo Baba limekuwa tishio katika maisha yetu Bwana, kwa uwezo wa neno lako tunaimarika na tunakuwa hodari na kusimama kwenye nafasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mimi ni mtumishi wako, jaza kinywa changu uwezo wa kunena na neema yako iwe juu yangu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Basi mchana wa leo nataka niongee kwa topic nyingine ambayo ninaita monitoring spirits. Monitoring spirit. Kwa Kiswahili niseme ya kwamba ni aina ya nini? Aina ya spirits au maroho ambao ninaita ya kwamba ina uwezo wa upelelezi, ina uwezo wa uchunguzi, ingine upekuzi na ufuatilizi, yani kufuatilizia. Ni aina ya uwezo naitumia kwamba wa kigiza ambao hutafuta namna kufuatilizia maisha yako, kufanya upekuzi juu ya maisha yako, kupeleleza maisha yako. Kila hatua unaoenda wanaenda pamoja na wewe. Kila unapoishi ni kama unafanyiwa mahesabu. Na hawa mara nyingi nakuwa ni watu ambao wanakufahamu, na adui huingia ndani yao, maana adui anatafuta kukushambulia ili akaweze kukuzima usiweze kusonga mbele. Maana najua kwamba uko na hatima ya kiungu ndani yako, uko na mbegu ya Mungu ndani yako. You have a seed of greatness in you. Na najua kwamba sisi tumeitwa katika maisha ya kupanuka, to make progress. Na basi katika maisha yetu kuna aina ya utawala ambao huinuka ili zijaribu kung'ang'ana na kupigana na hatima yako, zinajaribu kupigana na mwelekeo wako wa maisha. Nasema ya kwamba these are powers that tries to arrest your destiny. Inajaribu kushika mateka hatima yako, mwelekeo wako wa maisha. Ni kweli una bidii sana na unang'ang'ana, na kila mtu anatamani mwisho wako na kesho yako ikaweze kuwa na sura nzuri, lakini ya kwamba hawa hutafuta namna, they master your movement. Ni watu ambao wana master au wanachunguza na kuelewa hatua zako, your movement. Yani unatoka hapa siku hii huwa unafanya hivi, siku hii unaenda upande huu, na mwezi huu kile ambao umepanga, mambo unaopanga. Yani kuna mtu ni kama kazi yake ni kuanza kuchunguza. Kuna uwezo unawekwa ndani yake, ili saa zingine unapojaribu kufanya jambo unashindwa, mbona hili jambo lilikuwa linasonga lakini nimefika mahali nimekwama. Nilikuwa na msukumo sana wa kufanya hili jambo, lakini nimefika mahali nasikia huo msukumo umeisha, ninasikia hizo nguvu zimeniishia, sisikii kuendelea. Nami ndio maana nataka niongee na wewe ujue kwamba unapoamka na unapoenda kulala, kuna jambo la kuwasiliana na Mungu, kuna jambo la kuwasilisha Mungu, kuna mambo ya kumwambia Mungu ya kwamba unamhitaji, ili kila yote anayefuatilizia maisha yako, any kind of monitoring demons ambazo zinafuatilizia maisha yako, Mungu akaweze kuzishughulikia, maana Mungu ndiye komesha wa mambo haya. Bwana asifiwe sana. Maana mara nyingi tunapookoka, kuokoka ni kwamba wewe unatangaza vita, kwa sababu kuna kitu cha kiungu kimepandwa ndani yako, na hicho kitu ndio shetani anajaribu kung'ang'ana nacho ili akuvunje moyo, ili hata hali yako ya kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu saa ingine inakaa imeyeyuka. So nasema ni watu wanaokaa na kuchunguza maisha yako, wanakaa kama wanataka kucontrol maisha yako. Wakati mmoja nikawa nikiongea na mtu mmoja ambaye ako na lori yake, na kawa akinielezea ya kwamba kuna kitu ameweka kwa gari yake, kuna aina ya gadget ambayo ameifunga kwa lori yake. So hiyo lori inapoondoka Ikiwa na driver na turning boy, ikishaingia kwa barabara, labda iko kwa highway, ana uwezo wa kumonitor, ana uwezo wa kujua hiyo lori mahali imefika. Ikifika mahali ikisimama, ana uwezo wa kupiga simu na aulize, mbona mumekaa hapo muda mrefu hivyo? Ni ya kwamba ako na full information. Kuna kitu anatumia, anasoma na anaona ya kwamba hiyo gari hapo imesimama, na uwezo wa kujua pengine labda inakamuliwa mafuta. Wale tumepita kwa highway, kuna jamaa huwa anatembea huko na mitungi na pipe, kazi yao huwa ni kunyonya mafuta na diesel za gari zingine ili wauze kwa gari zingine. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ushai kuwaona hao jamaa kwa highway, na wana ishara zao zile huwa wanaonyesha, ujue kwamba hao kazi yao ni hiyo. Lakini naye mwenye gari, kulingana na teknolojia mahali imefika, ana uwezo wa kumonitor gari yake na akajua kwamba hata mahali nilikuwa nimeambiwa kwamba hapo ndio inafika, sasa inaonekana ya kwamba imepita. Atapiga simu na aulize ya kwamba mbona tulielewana mnafika Mtito Andei, imekuwaje sasa naona mnaelekea Kambu, mnaelekea Emali? So ana uwezo. So nasema ya kwamba nao katika maisha kuna watu wako jinsi hiyo, ya kwamba unapochukua hatua, swali anauliza kwamba ni kwa nini unataka kusonga kwa bidii hivi? Mbona wewe unafanikiwa katika maisha yako hivi? So ni watu ambao niseme ya kwamba wako na roho chafu, ni watu ambao na nasema ya kwamba wanaelewa, kama vile Job. Unasikia kuna watu wamejiwasilisha mbele za Mungu, na hata shetani amekuwa mahali pale, na anapoulizwa kuhusu Ayubu anapeana story ya Ayubu, anapeana maisha ya Ayubu jinsi yalivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alimchunguza Ayubu sana, maana kuna mambo alitaka kumfanyia Ayubu, alitaka kumwangusha Ayubu. So alitafuta kila mbinu. So alielewa mienendo ya Ayubu, amkapo vile ameenda, programu yake vile iko. So ni maana ya kwamba alikuwa anajaribu kila njia ili amwangushe. Lakini nashukuru kwa sababu naye Ayubu kuna mazingira alikuwa amejitengenezea ambayo Mungu alikuwa amemwekea huo ulinzi wa malaika. Jamaa huyu hangeweza kumfikia, maana alikuwa anamonitor vile anaenda, watoto wake anawamonitor vile wanaenda, lakini akawa hangeweza. Ndio maana anapeana full information. So hawa ni watu ambao wanakuwa na full information yako. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Sema any personality assigned by the agent to monitor my progress, to monitor my destiny, I command them to catch fire. Kila mtu yote aliyeinuliwa na amefanyika kuwa wakala wa kukimbizana na maisha yangu. Jamani, yule mtu ninaongea naye sijui kama yuko kwa hii nyumba. Haleluya. Natamani nipate watu wanaongea kwa fujo, kwa sababu nasikia kwamba kuna mahali umesukumwa. Bwana asifiwe sana. Kila mimi nitakalo kufanya hili, naona ninaenda mahali nafika linakwama. Nikijaribu nasonga, nikifika on the progress, on the process, kuna kitu kinatokea. Ninaanza kurudi nyuma, nasikia kuishiwa na nguvu, nasikia kukata tamaa, nasikia ninapata mashambulizi. Ndipo nasema ya kwamba sema kila mwanadamu aliyeinuliwa kama wakala kuchunguza maisha yangu, kukimbizana na maisha yangu, siku ya leo ninatangaza, siku ya leo ninamtangazia, ninamwachilia moto, naachilia moto wa Mungu ukateketeze bia zake, ukateketeze njia zake katika jina la Yesu. Na kila jicho la mchawi ambao linafuatilizia maisha yangu ninalipofusha katika jina la Yesu. In the name of Jesus, any demonic CCTV monitoring my life, I connect you from the source of your power in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu ya hawa wanaofuatilizia maisha yako. Tumesoma katika kitabu cha Matthew chapter 13, tukasoma kuanzia mstari wa 24. Biblia imetuelezea kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkulima, na akaenda kwa shamba lake na akapanda ngano, wacha nitumie jina mahindi, na akapanda mahindi. Na alipopanda yale mahindi, kile kitu ninaona ni ya kwamba alipoanza mipango ile, yaweza kuwa ya kwamba labda kuna mtu alishirikisha na akamwambia, katika mwaka huu nataka kulima eka 100 na nataka kulima mahindi. Haleluya. Nataka nilime mahindi eka 100, na ninajua kwamba, maana najua kwamba nikimaliza mwishowe naweza nikakamata hata labda milioni zangu 7 nitatengeneza na ile mahindi. Labda kuna mtu akasikia, na mtu yule akaanza kujiandaa, akalete matrakta. So kuna watu walikuwa namuona. Sema monitoring spirit. Haleluya. Maana walisikia. So kuanzia hapo wakatangaza vita na wakajua kwamba hapa hautafaulu. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba kuwa makini sana kushare vision zako. Sio kila mtu wa kushare na yeye. Kuna mtu ukisema hivyo, hiyo jambo amelipokea na ameliweka kwa mfuko, so ni ya kwamba anakufinyilia tu pale ndani kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama ameshika hiyo akaingiza kwa mfuko, ni kama sasa anaibonyeza tu akiwa pale. Praise the name of the Lord. Watu hawa wakasikia mtu huyu anafanya hicho kilimo, so hata wakati anapoleta trakta wanaona, wasema lete tu, we lete tu. Mtu huyu akaanza siku ya kupanda, na mahindi ikaendelea na kupandwa, na mahindi ikaendelea na kupandwa, na wale jamaa wanaangalia tu, labda wanapita tu kando ya shamba, na labda hata saa ingine wanakuja wanaongea na yeye na anamwambia kwamba naona kazi inaendelea, lakini wao kuna kile wamempangia, kwa sababu the monitoring spirit, niseme ya kwamba there are people full of devils. Ni watu ambao wamejawa na ushetani mwingi, ni watu ambao wamejawa na wivu mwingi, ni watu ambao roho yao imejaa uovu. Yaani wameumbwa wako katika dunia hii, lakini wao kila wakati ni ya kwamba wanatengeneza uovu. Kuna mahali tumesomewa leo katika Ezekieli 11 ya kwamba kuna watu wakikaa hawaongei juu ya maendeleo, ya kwamba tumeona mtu fulani ameanza kunyanyua nyumba, wanasema tunaona mji wetu umeanza kupata sura, lakini wanatafuta vile hiyo ghorofa itaporomoshwa. Bwana Yesu sana. Maana kila wakati wanapika uovu, wanapanga njama ya uovu. So mtu huyu anapopanda wako pale, amepanda, na Biblia inasema ya kwamba na usiku alipoenda kulala. Bwana asifiwe sana. So usiku alipoenda kulala, Biblia inasema ya kwamba na wale watu, wale maadui, those monitoring spirit, watu walio na hiyo maroho, wakaja usiku, badala ya kuja kumwagia yale mahindi maji, wao walikuja wakaingia kule katikati. Biblia inasema ya kwamba wakapanda magugu, wakapanda magugu usiku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawakuja mchana, maana mara nyingi mambo yako inashughulikiwa usiku. Bwana tusaidie sana. Kuna kitu nataka niseme hapa na naamini ya kwamba tutaelewa. Mambo mengi yako yanashughulikiwa usiku. Saa zingine labda uko kwenye usingizi na kwenye ndoto, ndio huko ambapo unatembelewa, ndio hapo destiny yako inashughulikiwa. Saa nyingine unaweza kukuta kwamba uko kwa usingizi, umelala na unaota. Hizi ni ndoto ambao huja masaa ya kuanzia saa 9. Kuanzia saa 9 hivi ukielekea kupambazuka, ndio ndoto kama hizi zinatokea. Wajikuta kuna mtu ameketi mahali au amesimama mahali, unaona mtu huyu anakuangalia na ana sura ya mtu aliyekufa, labda ana sura ya mama yako, labda ana sura ya baba yako, ana sura labda ya mtoto wako au mume wako au mke wako. Na anapokaa pale, saa zingine anaweza kuwa kwamba labda hata hakuongeleshi, lakini kuna jinsi anakaa kama anatabasamu, kama kufurahia. So kile anafanya ni ya kwamba ni aina ya demon ya monitoring spirit ambayo imevaa sura ya yule mama, imevaa sura ya yule mtoto wako, alafu inakaa kama inafanya urafiki na wewe, lakini kile anafanya ni ya kwamba kuna mambo yako anayachunguza.
Kuna mambo yako anaanza kuyashughulikia. So wewe ukiamka asubuhi unasikia kufurahia, unaona ya kwamba hata mama amenitembelea leo katika ndoto. Na kuambia mpendwa, nataka nikushanue mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba waliokufa. Usome Ecclesiastes chapter 9. Ecclesiastes chapter 9 au Mhubiri 9. Mhubiri 9. Glory. Na mtu amefika hiyo Mhubiri 9, Mhubiri. Ukifika Mhubiri 9 uniambie. Mhubiri 9 mstari wa 5 na mstari wake wa 6. Mhubiri 9 inasema hivi. Ecclesiastes, that is Mhubiri au Koheletho. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. So ya kwamba hao wako kabuti, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Sema limesahauliwa. Amen. Mstari wa 6, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja. Sasa sikiliza, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Sinafikiria kwamba utarudia nyuma yangu. Sema, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Bwana asifiwe sana. So ningetaka nikufungue macho nikwambia kwamba these are monitoring spirit, na pengine ukiwa makini sana utakuja kugundua kuna mambo yako yameanza kukaa kama inatetereka, inakaa hayasongi, labda kumeanza kuinuka hata ugomvi ndani ya nyumba, ili kukwamisha kile ambao kilikuwa kinatakikana kikaweze kuendelezwa, kwa sababu hawa monitoring spirit wanapokuja wanakuja kuharibu. Ndio maana hawa watu walikuja usiku, na walipokuja usiku wakapanda yale magugu, wakapanda mambo machafu. Hawakupanda magugu ili iwe bolea, walipanda magugu ili wamalize uwezo wa mazao wa yale mahindi au ile ngano iliyopandwa mahali pale. Hiyo ndio iliyokuwa kusudi lao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu nasema ya kwamba shida ya hizi pepo ni ya kwamba they have failed, yani wameshika watu wengi mateka, wameshika hatima za watu wengi mateka, watu hawasongi kwa sababu kuko na hizo monitoring spirit. Haleluya. Nasema ya kwamba they make people to fail while they are on the process. Husababisha watu wakaanguka wakati umeanza jambo liko katika process, linakaa kana kwamba limeanza kushika kazi, au saa nyingine linakaa kana kwamba inaelekea kuiva, mambo inakaa kana kwamba inataka kuwa sawa, lakini ghafla kule katikati, na najua kwamba kuna watu wana hiyo experience ndani ya nyumba hii, na hata wale wanaotusikiza kwenye mtandao wanashindwa imetokeaje. Mimi kila ninapoanza ninasikia msukumo mkubwa sana, na ninapoanza hili jambo inafika mahali kunatokea pigo, labda kunatokea ugonjwa, labda kunatokea mafarakano, labda kunatokea pesa zinasabaratika, kuna mambo inatokea ambayo haikueleweka. Mipango ile ilikuwa imepangiwa hiyo pesa, hiyo pesa haijulikani imeenda kwa njia ipi, au kunatokea vikwazo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ndipo nasema ya kwamba mambo mengine kama haya huwa yanafanyika saa ingine usiku wakati sisi tukiwa tumelala. Na mipango hii nasema ni kwa sababu they want to fight your progress. Their agenda is to stop you and even to frustrate you. Mipango hiyo ni wakuvunje moyo na wakuweke katika aibu ili usiweze kuendeleza zile ambayo ungetaka kuendeleza. Na siku ya leo Katika ibada hii na nikiwa nimesimama kwenye madhabahu haya, ninaamini kwamba tutakuwa na kipindi cha kuomba ili kila monitoring spirit ambayo inayofuatilizia maisha ya watoto wako, ambayo imefuatilizia mambo yako, mahali labda huko sio hapo ungestahili kuwa, lakini kwa sababu there is those monitoring spirit, unapojaribu saa zingine hata kuna pesa labda inaanguka mikononi mwako, na ikianguka mikononi ni kama wameambiwa, unashangaa simu inatoka huku na hukuambia hata mtu labda kuna pesa umepokea, lakini unasikia huyu amepiga simu, kuna hitaji hili, mwingine naye amekuja na hitaji hili, mpaka unauliza kwani hao wamejua kwamba kuna pesa nimepata? Ninasema ya kwamba kwa sababu kuna aina ya demon ambayo inachunguza maisha yako, inafuatilizia maisha yako ili hakikisha ya kwamba haufikii ndoto zako, haufikii maono yako. They want to frustrate you. Na naomba ya kwamba Mungu akuondoe kwenye huo mtego. Mungu akuondoe kwenye hiyo kulemewa na hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo limeachiliwa na limeweka uzito kwako, kila unapojaribu kuamka hauwezi kuamka, maana kuna uzito umewekewa ili usiweze kupenya, maana kuna watu wanafuatilizia maisha yako ili wahakikishe kwamba wamekuangusha. Lakini nataka niseme ya kwamba it is not your portion. Sema I strike every monitoring spirit and every evil spy. I strike them. Ninawapinga, ninawapiga kwa jina la Yesu. Kila roho chafu na kila maroho wachafu wanaofuatilizia hatima yangu, wanaochunguza maisha yangu, ninawapiga kwa upofu katika jina la Yesu. Sema kila kamera ya kimapepo inayochunguza maisha yangu ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So mpendwa, mimi ninakupa tahadhari ili usikae na ukalegea na ukafikiria kwamba uko salama, lakini nataka nikuambia kwamba hawa ni watu, they are schemers. Schemers ni watu ambao ni wachoraji, wana mbinu nyingi, wanajua jinsi ya kukuchunguza, wanajua jinsi ya kukukamata. Unashindwa mbona mambo inaanza kurudi nyuma. Watu wengine wanakuja wanapita, lakini wewe una nia nzuri ya kufanya mambo, lakini hauendi, mambo yako wewe inapotelea mahali. Na sio jambo moja umejaribu, sio mambo mawili umejaribu. Mwingine hata umejaribu hata huduma. Unapojiingiza kwa huduma na unapoanza kusonga songa, kuna kuja kitu kinavuruga, hauelewi ni nini. Naongea kwamba those are monitoring spirit and they are after pulling you down, they after frustrating you. Wanataka wakuweke chini, wanataka wakuangushe ili usiweze kwenda mbele. Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaamini kwamba ni kama huwa hawalali. Unapoanzisha project yako na umeanza labda hata kumwaga mawe, lori mbili zimekuja zimemwaga mawe pale, ingine imeleta changalawe pale, ingine imeleta kokoto pale, lakini baada ya muda haya mambo yanavurugwa. Maana kumbe ulipoanza kumwaga mawe kuna hatua walianza kuchukua, kuna mambo walikupangia wahakikisha ya kwamba huo mjengo nafikiri ni wale wazee 25 wako humo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Wahakikisha kwamba hausongi, unashindwa kwamba mimi nilikuwa nimetamani jambo hili lisonge mbele. Kuna watu hata msichana akishika mimba kwa sababu ya hiyo roho ya wivu na roho ya unyama na roho ya uovu, roho ya ushetani iko ndani yao, wanaanza kufuatilizia, wanatafuta jinsi watachagulia huo ujauzito wa huyo msichana ili wahakikishe ya kwamba hajafaulu kujifungua. Maana najua kwamba mtu aliyeshika mimba hiyo ni maono, mtu ambaye amebeba, na inajaribu kupigwa kwa vyovyote ili kaweze kuondoka, kuwe na miscarriage. Lakini nasema ya kwamba it will not be your portion. Hallelujah. Hiyo ndoto ambayo uko nayo, Hiyo maono ambayo uko nayo umeyabeba kwa siku nyingi, umetazamia, umekuwa na imagination, ukiona hayo maono yametimia. Mimi nasema ya kwamba na kila mbinu ambayo unaopangiwa isifaulu, tunakamata miguu ya wale wanaokibizana na wewe, tunailemaza miguu yao katika jina la Yesu Kristo. Tunalemaza mikono yao katika jina la Yesu. Uwezo wa kifedha wanaoitumia tunaulemaza katika jina la Yesu Kristo. We stand against their source of power in the name of Jesus Christ, and we strike them with blindness. Tunawapiga kwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Hilo jicho libaya linaokutazama na kukupikia maovu tunaliangusha katika jina la Yesu. Ninatangaza kwako ya kwamba kila kioo ambao kinatumika kufuatilizia maisha yako, picha yako inaonekana kwa ile kioo ili kaweze kufuatilizia maisha yako. Mchana wa leo kutoka kwenye haya madhabahu tunavunja hicho kioo kwa jina la Yesu Kristo. Sura yako haitaonekana mahali pale, maana umepangiwa kuangamizwa kwenye kile kioo. Tunapindua hizo kioo na tunakiangusha. We break that mirror. We break that satanic mirror that has been monitoring you in the name of Jesus Christ. And we declare you are rising up in the name of Jesus Christ. You must see your dreams coming to pass. You must see your vision coming to pass. Ni lazima ndoto yako isimame. Ni lazima maono yako yasimame. Hicho kioo tunakivunja katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni aina ya demon. They want to hijack your destiny. Wanajaribu kuhijack destiny yako. Ndio maana wanakufuatilizia popote unapoenda, wanajaribu kukuzima ili usiweze kuenda katika hiyo hatua ingine. Lakini mimi nasema ya kwamba there is enough grace to take you to the next level, to take you to the next level in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, wacha hii niongelee. Katika kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa 27, nimesema Mwanzo mlango wa 27 hapo, kuanzia mlango wa 27 na mlango wa 28, kuna kisa tunaelezewa juu ya Isaac ambaye alikuwa na wana wawili, mmoja anaitwa Esau na mwingine anaitwa Jacob. Esau alikuwa mkubwa na Jacob alikuwa mdogo. Na ikafika wakati mzee Isaac alipokuwa mzee sana, akawa hata haoni, ikawa kaona kwamba siku zake zinakaribia za kuondoka duniani, na akaona ya kwamba ni vyema akaweze kumbariki kijana wake ambaye anaitwa Esau kama mbarikiwa wa kwanza. So akajua kwamba kuna huo mpango anapanga. Na mama yao ambaye alikuwa anaitwa Rebeka, naye alikuwa anampenda sana Jacob. Mother boy. Alimpenda sana Jacob. Na kwa sababu alielewa desturi, akaamua ya kwamba kamwe Esau hii baraka ya uzaliwa wa kwanza hatapata. Bwana asifiwe sana. So akaanza uchunguzi. Amen. So akajua kwamba mahali miaka hii mzee imefika, ako karibu sasa kuanza kuachilia baraka, ili Esau apewe baraka ya kwanza na Jacob labda apewe baraka ya mzaliwa wa pili. So akajua ya kwamba ni lazima nita hijack hizo baraka za Esau ziingie kwa Jacob. So kila alifanya, alianza kumonitor mzee Isaac kila wakati, ataka kujua movement zake. So angemuona labda amemuita Esau akiongea, lazima yule mama angekaa mahali kando asikilize nini inapangwa. Lakini yeye Esau hakujua kile mama yake anapika au kile ambacho anatengeneza. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati Isaac ambariki Esau, na alipomuita Esau na akamwambia, sasa ninataka unitengenezee chakula kitamu kizuri, uende mawindoni uinde na uje utengeneze ili nikule Na nikishakula moyo wangu ukifurahi, na mimi nitakubariki kama ubarikio wa mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe sana. So alipoongea maneno yale, na kwa sababu Rebeka alikuwa kama hiyo gadget inaelewa, anaelewa mienendo ya Isaac, akasikia yale maneno, na alipoyasikia yale maneno akajua basi sasa nimepata nafasi. Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu ya monitoring spirit. Hallelujah. So alipopata ile information, sasa ikajua ya kwamba sasa yule mwingine wa kukimbizana naye ni Esau. So Esau akajiandaa ili akimbie aingie mbugani ili aweze kutafuta mnyama mawindoni na alete. So alipo naona vile anavyotoka pale nyumbani na mama anachungulia. Bwana asifiwe sana. Maana naona mama anakaa anachungulia labda kwa gate. Anachungulia akaona Esau ameenda, ametokomea na ameenda. Basi alipojua kwamba ameenda, akarudi kwa Jacob akamwambia, unaelewa ni nini? Kuna dili nataka tufanye hapa. Baba ametangaza anataka kumbariki Esau kama mbarikiwa wa kwanza, na ninataka wewe ndio utapata hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nasema ya kwamba monitoring spirit huwa inataka kuhijack your destiny ili usiingie katika hiyo level nyingine. Kile kinapiganwa kwako ni kile ambao unatakiwa uwe, kile wewe Mungu anataka uwe, ndio hicho ambao kinapiganwa nacho. Maana Mungu tayari amejua kwamba Esau, hata Isaki anajua kwamba Esau ndiye anastahili apewe uzaliwa wa kwanza. Na alipoenda mama na kijana wakapanga na akampa instruction, chinja lete tupike. Wakapika, wakapika, wakatengeneza. Na hata kijana na wasiwasi anauliza, itakuwaje nikienda pale kwa baba, si ataelewa? Anasema hapana. Bwana asifiwe sana. Maana yule mama achamsoma Isaac, anaelewa mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Wazee mko, najua wazee wengine wanasema wamama hawana akili, wanawake hawana akili, una akili unakaa kama mwanamke. Mimi nataka nikwambia kwamba upande huu wa hapa wako mbele sana. Okay? Wako mbele sana. Anasoma mambo mengi. So alielewa ya kwamba wewe ukivaa vazi hili liko na manyoya manyoya na ujipake mafuta ya aina hii, ukienda kwa yule mzee, unajua shida ni kwa sababu haoni, wewe ukienda usijali, lazima atakuguzaguza asikie. Yaani achasoma akili ya yule mzee. Naongea juu ya monitoring spirit. Inakujua, they are familiar spirit, zinaelewa mambo mengi. Hallelujah. So saa ingine unakaa katika uchunguzi, unachunguzwa na wewe hujui. Ndio ukijaribu kufanya jambo unashindwa kwamba kwani imetokea nini? Kuna mtu alijua akakimbia, akakuwekea mtego na akaisha kwamba hautapita, umezimwa. Unajua kama zile gari huwa zinaibiwa, inakuwa monitored, alafu kuna ile truck inazimwa, ile gari inazima, so inakutwa pale pale ilipozimiwa. Haleluya. Nasema hautazimwa. Bwana asifiwe sana. Wewe hautazimwa hivyo. Haleluya. So na yule kijana akaelezewa vile atafanya mavazi haya, na chakula kilipokuwa tayari ndivyo alivyoenda. Amevaa hilo vazi, kuna kitu amejipakapaka, na alipoenda kwa nyumba ya baba, naona ya kwamba anagonga gonga pale, na ameingia na akamwambia baba, nimekuja ili unibariki kama vile ulivyosema utanibariki, kwa sababu hata maneno ya yule mzee aliyotoka katika kinywa chake ni ya kwamba yalinaswa. So hata huyu akija anakuja na hiyo statement. Bwana asifiwe sana. Lakini aliyeambiwa hiyo statement ni Esau. Lakini kuna wengine, amen, wachadadia na wamejua kile kimepangwa. So Jacob anaenda na hiyo statement na kumwambia kama vile ulivyosema nije unibariki, sasa mimi nimekuja ili unibariki. Bwana asifiwe sana. Na baba akasikiliza hiyo sauti, sema mbona ninasikia sauti, mbona inanichanganya? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Genesis 27:22. Inasema basi Yakobo akamkaribia Isaki babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo. Nimesema ni Mwanzo 27 mstari wa 22. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, Lakini mikono ni mikono ya Esau, wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yeye yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiye kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo na ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unikaribie, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya, na akasema hizo baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mstari wa so tunaona vile ameenda na amebarikiwa, na kisha Esau anakuja. 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, maana naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki nami mimi nami, e baba yangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua ubaraka wako. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka niseme ya kwamba hii ni demon ambayo ni hatari sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona Isaac amembariki Jacob, na Yakobo akaondoka, na Esau ameingia. Na ukisoma hapo chini unakuta vile ameambiwa kwamba baba anasema kwamba nimebariki na nani, na akijaribu kung'ang'ana naambiwa kwamba sasa sina baraka zingine zimebaki. Bwana asifiwe sana. Na vile nasema ya kwamba na Esau alipokuja na akaanza kujiandaa. Najua najaribu kutazama mama yake. Ninaona mama yake, ninaona Jacob wamekaa mahali. Yaani wanamwangalia vile huu kijana ametoka, amekuja akiwa mchovu. Hata mama hana huruma, amekuja akiwa mchovu. Ndipo nimesema ya kwamba mtu aliye na roho hii ya monitoring spirit huwa anakaa kama amepagawa, hana utu, utu huwa umeondoka. Maana najaribu kuimagine huyu ni kakake Yakobo. Yakobo hana huruma, mama hana huruma. Wanaona vile amekuja amechoka, wanaona vile anang'ang'ana kutafuta kuni, wanaona vile ambao anatengeneza moto na vile ameanza kupika, wanasikia labda harufu. Kijana anajitahidi atengeneze kitu kizuri ili ampelekee baba yake, baba yake moyo uchangamke ili akaweza kumbariki. Anang'ang'ana, lakini mama yake na Yakobo wao wako tu. Bwana asifiwe sana. Najua labda kila hatua anayofanya wanabiana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Tusiangukie mikononi mwa watu walio na hii demon ya monitoring spirit. Haleluya. So yeye anang'ang'ana, kijana ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, wao wanamwangalia tu. Unajua shida ni kwamba yeye hajui kama anaangaliwa, maana hizi monitoring spirit zinafanya kazi. Saa nyingine hata hujui kama wanakuchunguza au wanaangalia kila movement ambayo Esau anafanya, wako tu wanacheka, labda wanacheka Bwana asifiwe sana. Ndivyo hivyo wanachekaga wakijua kwamba wamekukazia, sasa huwezi ukasonga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna watu hata unakaa nao labda kwa kazi, hiyo roho inawashawishi, wanashawishiwa, na wale ambao wamepanga kupiga vita. Hata watu wanatoroka na pesa yako, wengine hata hawakulipi, zinaenda tu. So maybe there is a demon behind that ambayo inakupiga vita kutoka kwa mbali, kwa sababu ni pepo na iko na nguvu, inashawishi watu. Haleluya. So kijana huyu ameng'ang'ana na hawa, anaona wanamcheka wakiwa mbali, hajui afanye lipi. Lakini Biblia inasema ya kwamba na akampelekea baba yake yale mawindo, na baba yake alipopokea, hakupokea. Aliposikia maneno kijana vile amejieleza, ni kama vile ulivyoniambia nimelete baba. Ndio baba anashtuka na muuliza ya kwamba kwani yule niliyembariki ni nani? Ndio baba yake akajua bila shaka huyu lazima alikuwa ni Jacob ambao nimembariki. Bwana asifiwe sana. Na mambo ya Esau ikawa imefika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen, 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 amen. Na katika hiyo 27 kuna kitu kingine inaelezea. Kijana alipojaribu kumwambia baba ambariki, na baba akasema hana baraka zingine. So ikawa ya kwamba hata baba yao nao kuna kasuba ameingizwa, kwa sababu hata kama ametoa baraka za mzaliwa wa kwanza, basi angesema kwa sababu zimebaki za mzaliwa wa pili za Yakobo, basi wacha nikupatie hizi. Lakini baba amesema ya kwamba mimi nimemalizana na wewe. Bwana asifiwe sana. Baba anasema ya kwamba amemalizana na yeye. Na ikafika wakati Esau aliposikia maneno haya, moyo wake ukaumia, akaumia sana. Biblia inasema kwamba akalia kwa nguvu na akafanya maamuzi ndani ya moyo wake. Kuna mambo alizungumza na moyo wake na akasema kile mimi nitafanya, kwa sababu najua kwamba baba hana siku nyingi. Baba akifa nimalize maombolezo yake. Jambo la pili nitafanya, nitamuua Yakobo. Na kitu cha kushangaza ni ya kwamba maneno haya mama yao Rebeka aliyapata. Bwana asifiwe sana. Na akaenda akamwambia Yakobo, sasa ni kuanza kujiandaa kukimbia. Nataka nikusomee mstari wa 41. Esau akamshukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka ambaye aliyobarikiwa. Esau akasema moyoni mwake. So amesema na moyo wake. Amen. Siku za kumulilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapo muua ndugu yangu Yakobo. So ni ya kwamba akimaliza kumulilia baba yake baada ya kufa, ndipo atamuua Yakobo. 42. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau. Bwana asifiwe sana. So Rebeka akajua hayo maneno ya Esau. Na Biblia inasema ya kwamba Esau alisema moyoni mwake, hakuongea na watu. Lakini hii demon ina uwezo wa kunasa. Hii ni hatari kwa usalama. Bwana asifiwe sana. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Hallelujah. So bado hii monitoring spirit bado inaandamana na Esau. Hata kile Esau anapanga kukifanya, Biblia inasema ya kwamba hata Rebeka alijua. Ndipo akapanga itabidi Yakobo aondoke aende akakae katika nyumba ya anko yake Laban. Sasa ukisoma kuanzia mlango wa 28 ndipo tunaona ya kwamba alishika safari akaenda kwa anko Laban. Lakini pia kabla hajaenda, kitu cha kushangaza ni ya kwamba bado baba yake, sasa wameungana, baba yake na mama yake na Yakobo wako upande mmoja. Baba aliposikia kwamba Yakobo anatakiwa aende kule kwa anko yake, baba yake akatamka baraka zingine karibu 14 katika chapter 28. Akazitamkia Yakobo tena, na alisema hakuna baraka hata moja imebaki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Which means ya kwamba kuna demon ilikuwa inapigana na hatima ya Esau. So Esau akawa amebaki Mtupu mtupu, hana chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikafanyika Yakobo akaenda, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini naye Esau akaamua ataondoka katika ile nchi, akaenda katika nchi nyingine. Unajua alienda katika nchi ipi? Kitu cha kushangaza ni ya kwamba alienda naye, yani Yakobo akienda kwa ndugu ya mama yake ambaye anaitwa Laban, naye Esau akaenda kwa ndugu ya baba yake ambaye anaitwa Ishmaeli. So alienda kwa nyumba ya Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni nani? Ishmaeli alikuwa ni kaka mkubwa wa Isaac, step brother. Si tunaelewa? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na wake alizaa na yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Hajiri, akazaa kijana anaitwa Ishmaeli. Kwa hivyo Ishmaeli alikuwa ni kaka mkubwa wa Isaac. So Esau alipokosa namna, akaenda kwa anko yake mkubwa au kwa baba yake mkubwa. Ndiko huko akaenda, naamini kwamba akaenda akaelezea story kile kitu amefanyiwa, lakini nashukuru kwa sababu akamwambia wewe tulia, na akamtafutia, akampa msichana wake, naye akampa akaoa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa mambo inapigana. Kuna jinsi Mungu alikuwa anamtetea. Yakobo ameenda kule akapewa mke na mjomba wake, naye Esau ameenda kwa baba yake mkubwa, naye akapewa mke mahali pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naongea juu ya monitoring spirit. Na mchana wa leo ninaomba Mungu akusaidie. Unaona hii maisha ya Esau yakawa mazito, hewa ikawa nzito kwake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mtazamo. Alijua kwamba nikipewa uzaliwa wangu wa kwanza nitafanya ABCD, lakini akakatiwa mahali kwa sababu kuna mtu alikuwa anafuatilizia maisha yake. Yule mtu aliyepanda ile shamba, tumeona kwamba alipanda, lakini kukaja mwingine akaja akapanda magugu ili hakikisha kwamba maono yako ameyamaliza. Lakini mchana wa leo ninaamini kwamba Mungu atatujalia neema. Kila demonic power ambayo iko na nguvu za kumonita maisha yako haitaweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sinimalizie na mstari mmoja, Psalms 91 and verses number 11. Zaburi 91 na mstari wake wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Na hii ndio ninakuombea mchana wa leo. Bwana aagize malaika wake ili wakaweze kukulinda katika njia zako zote, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, achilia malaika wako waniwekee ulinzi katika njia zangu zote, katika mapito yangu zote, katika familia yangu, katika maono yangu, katika ndoto yangu. Malaika wako wakaniwekea ulinzi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninakuambia mchana wa leo kwamba mambo yako haitakwamishwa. Ambao wanakuwa na roho ya kuchunguza maisha yako na wamekuwekea break na wanatafuta jinsi ya kukuangusha, ninakuambia mchana wa leo hawatafanikiwa katika kukuangusha katika jina la Yesu Kristo. I declare by this anointing and I connect you with your breakthrough. Mahali ambapo ulikuwa upate upenyo na umekuwa ukitatizwa, lakini naomba ya kwamba under this anointing I connect you with your breakthrough. Ninakuunganisha na upenyo wako katika jina la Yesu Kristo. Hata watakaposimama, Bwana ataagiza malaika na wewe utafurahia upenyo wa kile ambacho unachofuatilizia kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba you shall make progress. Utafanya mabadiliko, utafanya maendeleo, utainuka tena, utasonga tena. Kila uzito ambao umewekewa, Bwana anaenda kuondoa. Wote ambao wanaopanda magugu katikati ya ngano yako, Bwana anakuja kuing'oa katika jina la Yesu Kristo. Yote unaopangiwa usiku haitaweza kufanikiwa, maana Bwana anasema ya kwamba yeye ataondoa magugu, yeye ataondoa zile magugu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe hautakwamishwa, wewe hautazimwa, na nasimama kinyume ya kila kioo ambacho kinatumika cha kiuchawi kumoneta maisha yako, hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kutangazia kwamba hiyo nyumba umepanga kujenga, natangaza ya kwamba utaijenga.
Hayo mawe yameanza kumwaga, ninajua kwamba wanafuatilizia. Kuna mambo inawatatiza, maana umeanza kumwaga mawe, maana umeanza kumwaga changalawe, na mimi nakutabiria kwamba hawatakusimamisha. They shall not stop you in the name of Jesus Christ. Bwana awapige na upofu. Tunavunja kamera zao, tunavunja macho yao katika jina la Yesu Kristo. Hawatakupata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. We confuse their language. Katika mawasiliano yao, I confuse their language in the name of Jesus. Hawataweza kupatana, hawataweza kukubaliana katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba utafanikiwa, hiyo kazi yako itafanikiwa, hiyo kazi ambayo umetamani itafanikiwa, hata kama ulijaribu wakakuangusha, lakini nasema ya kwamba this time round you are going to make it. I stand against them. Every demon of monitoring spirit, I bind it in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, kile ambacho umeona kwamba haiwezekani, nasema ya kwamba itawezekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kutenganisha na chochote ambacho kimeachiliwa ili kikavuruge maisha yako. Ninakutenganisha na hayo maroho, na kutenganisha na hizo sauti, na kutenganisha na hiyo kaba iliyorushwa na ikakunaza katika ulimwengu wa kiroho. Kila unapojaribu kusonga, wewe unaregeshwa nyuma. Nasema ya kwamba sasa unasonga mbele. Nakataa wewe kurudishwa nyuma, nakataa wewe kuteremshwa chini katika jina la Yesu Kristo. You rise high, you will rise high, you will enjoy your progress, you will enjoy your expansion katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akubariki. Naomba Mungu aone maono yako. Naomba Mungu akupe ushindi katika maono yako. Ndoto zako zifanikiwe, maono yako isonge mbele. Na watu wanaosimama tunavunja miguu yao, tunavuruga akili zao, tunawatangazia yote ambaye ametumwa ili akutafuta katika nyumba yako. Tunamchanganya, tunamchanganya kwa jina la Yesu. Tunampiga na upofu, tunatangaza roho ya kusahau, wakasahau katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana, tunakuinua mchana wa leo, tunakupa heshima na utukufu kwa sababu unastahili. Bwana, jinsi tumesimama mbele zako, ninaombea wapendwa hawa, kila maroho ambayo imekuwa ikiwachunguza na kuwafuatilizia. Kuna mambo wametaka kufanya, walianza katika wepesi, lakini wamewekewa uzito kule mbele. Baba, ninaomba kila monitoring spirit ambayo imesimama kama vile Esau alivyowekewa uzito, Baba, nasimama kinyume na kila pingamizi na kila vikwazo vikaondoke, kila mikosi na kila nuksi, mambo yaliyoachiliwa kwenye ndoto. Mpendwa, maono yake alishambuliwa kwenye ndoto. Father, I reverse that dream katika jina la Yesu Kristo. Ninamregesha mpendwa huyu mahali pa ndoto. Bwana, ukamuoteshe ndoto iliyo ya mafanikio, ndoto yako Baba ukamuoteshe katika jina la Yesu Kristo. Namtenganisha na kila maroho ya watu waliokufa wanaokuja kuzungumza naye na wanaachilia mikosi, wanaachilia nuksi katika maisha yake. Ninamtangazia atainuka tena, ninamtangazia atainuka tena katika jina la Yesu. Kila maroho ya kuvisha moyo, every spirit of discouragement, every spirit of frustration, I bind it, I destroy it in the name of Jesus. Ninanena utukufu wako Mungu, ninanena wema wako Baba, neema yako Baba itembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Maradhi na magonjwa ambayo inatumika ili kuchukua pesa zetu, Baba nakemea. Baba, ikiwa kuna mmoja ambaye ameachiliwa roho ya kuwa na kesi ili kakule pesa yake, Baba tuna cancel hiyo kesi katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta hiyo kesi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana utembee pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.